Basi kwa muda huu tena tunaenda kumkaribisha mtu mwingine. Yupo mtumishi wa Mungu mwinjilisti mkubwa sana ambaye anafanya vizuri kazi ya Mungu, mtumishi wa Mungu mwinjilisti Raphael. Karibu sana kwa ajili ya kusema kile ambacho Yesu amekifanya. Unaweza ukaongeza makofi mazuri kwa ajili yake. Karibu sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ongeza tena makofi kwa ajili ya Yesu. Amen, amen, amen. Kiupekee kabisa ninamshukuru sana Mungu ambaye amefanya mambo ya ajabu tangu nilipoungana na hii familia ya ABC Global. Nina miezi 9 sasa kuwa hapa. Lakini kuanzia mwezi wa kwanza hapo Mungu alinipa neema nikaanza kujisikia kuhubiri Injili. Nikawa nafanya hivyo kwenye daladala huko, nikawa naenda kwenye daladala na hubiri, naenda na hubiri. Lakini nikawa nakutana na upinzani sana, nikawa naona changamoto ni nyingi sana. Mara unapanda unashushwa, lakini pia huko huko wakati nahubiri nakumbuka niliibiwa simu, nikawa disappointed sana. Lakini nilipofika mwezi wa pili tukawa na mkesha hapa wa Night of Glory. Namshukuru Mungu sana wakati mchungaji wetu baba yetu Pastor Makimbi anahubiri, akatoa ushuhuda kwamba na yeye alikuwa anahubiri kwenye daladala. Nikajisikia kuamka tena ndani yangu, nikajisikia tena kuendelea kufanya hivyo.
Hebu makofi mazuri kwa ajili ya Pastor Makimbi. Lakini pia makofi mazuri kwa ajili ya wale wanaohubiri kwenye daladala. Amen. Tuendelee.
Amen. Basi alivyotoa ule ushuhuda kwa kweli ulinitia nguvu sana. Baada hapo nikaondoka tena nikarudi kwa nguvu mpya, nikaendelea kuhubiri. Mungu amenitendea mema sana. Nimeendelea mpaka tulipoanza huu mwezi wa 6, mwezi wa kupokea maradufu kwenye hizi siku 21 za mgeuko mkuu. Namshukuru sana Mungu. Siku moja nikawa nimeenda kuhubiri. Nilipoenda kuhubiri, ilikuwa ni siku ya tatu ya no, ile siku ya tatu ya maombi haya ya siku 21 tulikuja hapa. Wakati mchungaji anapanda madhabahuni akatuita hapa mbele, akasema tushikane mikono, akawa anatuombea, akawa anaomba, tukaomba kwa pamoja. Na alipokuwa anaomba akaweka mkono juu yangu akasema, Roho Mtakatifu jitwalie watu watakaotembea kwenye karama zako. Injili ya uamsho na vitu kama akaomba sana hapo, nikaondoka nalo hilo. Kesho asubuhi nikaingia tena barabarani. Wakati nimeingia barabarani nimepanda gari ya kwanza kabisa na ubiri, kuna mtu mmoja wakati nimemaliza akanipa business card. Hallelujah.
Amen.
Business card nikapewa pale business card. Kidogo hapo sasa nikaanza.
Hebu ngoja kwanza. Hapo hapo kwenye business card. Unajua tuna washirika wa namna tofauti.
Yes.
Mwingine akisikia business card anaweza akaashimu labda ni chakula. Aina fulani ya chakula. Yaani tunapozungumza business card ni ile kwa Kiswahili kabisa cha kawaida, ni ile kadi ambayo mtu anakuwa ameandika kuhusiana na namna yake anapopatikana, mawasiliano yake kwa ufupi tu, kwamba kinakuwa ni kama kimemo ambacho ameweka namba, labda kama Facebook ameweka email. Hiyo ndio business card, kwamba ukitaka kunipata mimi wewe nitafute kwa hizi namba. Hebu piga makofi kwa ajili ya business card. Wangapi wamewahi kupewa business card? Wangapi wamewahi kupewa? Mungu awabariki sana. Muanze kutengeneza na nyie business card katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Basi alinipa ile business card, nilipomaliza pale nikashuka, nikampigia simu akasema, mtumishi, nimesikia yani leo kwa kweli na nimejua kwa nini nimepanda daladala. Anasema yeye hajawahi kupanda daladala, huwa hapandi daladala kwa sababu ana magari yake. Kwa hiyo siku hiyo sijajua ikawa sababu gani akajisikia apande daladala, akakutana na mimi na ubiri. Anasema mimi huwa nafanya kazi serikalini lakini natamani sana kuhubiri lakini sina nafasi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine nataka nihubiri pamoja na wewe. Akasema ukiwa unaenda siku yoyote popote kuhubiri niambie, mimi nitakuwa natoa nauli. Lakini sivyo tu, Jumapili iliyopita tulipomaliza hapa ibada akawa ameomba appointment na mimi amenipa speaker ya kuhubiria.
Wow. Hebu makofi mengi sana kwa ajili ya huyo mtu katika jina la Yesu.
Tunayo katika jina la Yesu. Kwa kweli Kiupekee kabisa namshukuru sana Mungu, ametenda makuu makubwa na ya ajabu. Na wewe ambaye unamwamini Mungu kwa ajili ya jambo fulani, inawezekana. Mungu anaweza akakuinulia watu hata ambao hawakujui kabisa.
Amen.
Kuna watu watakuona mara moja na Mungu ndo ataanza kuwatumia kwa ajili yako hiyo siku. Mungu awabariki sana.
Amen. Makofi mengi sana kwa ajili ya Yesu. Amen. Kwa hiyo